Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tamati kwenye mahojiano yangu na Jabir wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunaangazia mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na sajili waliokwenda kuitangaza Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Jabir, kwema?
Kwema, habari za leo?
Uzima upo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Poa kabisa.
Niko sawa, niko njema na niko vizuri.
Mambo yako gudu.
Ya.
Bwana, umeiona sajili ya Wekundu wa Msimbazi Simba?
Nimeiona na nimeifahamu na nimeipenda, ni nzuri na ni bora vile vile. Kwa hiyo sina shida na hilo na wala sina wasiwasi na mchezaji mwenyewe. Ni kikubwa tu ni kwamba afike kambini mapema, aende akajumuike na wenzake ili maisha ya mpira yaendelee. Nina imani mwaka huu tutakaa sawa kutokana na mazingira ambayo tuko nayo. Japokuwa tuko sawa kimpira, hatuko sawa nje ya mpira. Lakini kimpira ndani ya pichi tuko sawa. Japokuwa Tanzania wengi hawajui kama Simba iko sawa kwenye pichi. Wengi wanajua Simba haiko sawa nje ya pichi. Kwa mimi binafsi nina imani kabisa na mchezaji huyu na nina imani pia na wachezaji ambao wamesajiliwa wote. Kwa hiyo tukutane tu katika uwanja wa mazoezi na ukae ukijua katika timu ambayo ya Tanzania imeondoka kuweka pre-season nje ya nchi ni Simba Sports tu. Nyingine zote zinakuwa kama zimeishiwa. Kama siseme si hazina hela, si zimeishiwa, siwezi kujua kwa sababu kitaalamu pre-season yoyote ukitoa nje ya nchi yako inakuwa na heshima, inakuwa na viwango vya FIFA na CAF na inakuwa pia na tamaduni zile ambazo za kuingia katika sayansi ya mpira moja kwa moja. Kwa hiyo Simba Sports kuondoka nje ya nchi kwenda kuweka pre-season kule, wamejiongezea baadhi ya CV za CAF na za FIFA na za nchi kiujumla. Ndio maana unakuta Simba wametoka nje ya nchi, lakini wengine ambao hawajaenda basi watabakia na utamaduni wao na mila zao, lakini sio shida zetu. Shida zetu ni kwamba sisi tumefanyaje, tumeenda katika pre-season. Kwa hiyo mchezaji huyu ni bora, ni mzuri, kwa sababu viongozi washakubali na viongozi washamkubali, na sisi washabiki pia hatuna budi kumkubali. Na mimi binafsi nimemfuatilia, ni mchezaji mzuri, wala sina shida naye. Yeah.
Bwana, unanifanya niamini kile ambacho wewe unachokiamini. Mrithi sahihi wa Mohamed Hussein Tshabalala ndani ya Simba Sports Club ni Nabi Kamara, amepatikana sasa.
Tofauti ni kwamba ya huyu Kamara tofauti na Tshabalala. Tofauti nadhani ni issue ya kuonekana kwamba jinsi gani anatimiza. Unajua unapomzungumzia Tshabalala lazima umzungumzie kwa jicho la tatu. Sio mchezaji wa kumzungumzia kwamba ni mlisi au sio mlisi. Ni mchezaji mkubwa, lakini wakati wake sasa umefika wa kuweza kuondoka ndani ya viunga vya Msimbazi. Kwa hiyo mimi binafsi Tshabalala namheshimu, na huyu anayekuja basi afanye kama Tshabalala alivyofanya. Lakini kuniambia ni mlisi wakati bado hatujamuona kwenye pitch, inakuwa namvunjia heshima Tshabalala.
Sasa ukitaka kusema hivyo utakuwa uamini kile ambacho anakifanya uongozi wa Simba.
Nimeamini wamekifanya kwenye pitch. Je, nitaamini nimemuona amecheza wapi? Si bado hajacheza kwenye ligi? Sasa tutamuona kuanzia ngazi ya jamii kama alivyosema mchungaji kwamba mwaka huu Simba Sports atakiwa achukue ngazi ya jamii, mwaka huu Simba afike nusu finali ya klabu bingwa, mwaka huu Simba achukue makombe ambayo yako katika nchi hii. Sio jambo ambalo la kukakasi. Unaweza ukachukua kutokana na mazingira ambayo umefanyaje, umejiandaa nayo. Kwa hiyo mchezaji huyu ukimuita ni mlisi wa Tshabalala, utakuwa unamvunjia heshima Tshabalala. Tshabalala na kofia yake, na bado mimi binafsi naendelea kuto kumfananisha mpaka nimuone huyu anacheza sasa, anakuja katika viunja ambavyo ni vya sayansi ya mpira. Kwa hiyo binafsi yangu mimi namuita kama mchezaji aliyosajiliwa ndani ya Simba mpya Kamara ni mchezaji ambaye amekuja kuonyesha jinsi gani Simba ni kubwa na inamhitaji yeye kama mchezaji mkubwa, aje play part yake, aje aonyeshe alichokuwa nacho. Kwa hiyo sitaki kumpa pressure Tshabalala. Tshabalala ameonyesha vitu vikubwa sana ndani ya Simba na bado ni mchezaji mkubwa, na bado Tshabalala ataendelea kuzungumziwa kwa historia njema tupu. Katika historia nzuri ambayo Tshabalala anazo ndani ya klabu ya Simba, basi moja wapo ni mimi, ni ngumu kwa sababu Tshabalala kwanza atakupa kitu cha kufunga goli, atafunga goli Tshabalala, atadefense, atakaba. Tshabalala pia ataenda kushambulia. Lakini pia Tshabalala ni mtu pekee ambaye atakuja katika washabiki baada ya matokeo mliyopata, haya mazuri haya mabaya, tunakuja tunashangilia naye. Kwa hiyo kwa hilo mimi binafsi bado namuona Tshabalala ni mchezaji mkubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo kuondoka Simba, yeye ameangalia jinsi gani aangalie malisho mengine mapya, sio dhambi na wala sio ugomvi, bali namtakia huko alikoenda akatimize majukumu yake, akaendelea kuwa kama alivyokuwa Simba ikiwezekana. Kama sio bahati basi nina imani anaweza akarudi nyumbani, kwa sababu wengi washaenda Yanga kwa staili, afu washarudi Simba kwa ajili ya kuja kukaa katika timu ambayo ina sayansi ya mpira, kwa sababu Simba ni timu yenye sayansi ya mpira, Yanga ni timu yenye imani ya mpira. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Tshabalala bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mkubwa, mimi binafsi nitaendelea kumheshimu. Kwa hiyo aliyokuja afanye vikubwa zaidi kama alivyofanya Shabalala, basi tuendelea kumuimba, lakini sio kwamba eti nitahamia moja kwa moja kwa hiyo aliyokuja niseme tayari hapa dawa ishapatikana Shabalala, sio. Hapana, mimi binafsi nitaendelea kuheshimu, bali atakapoonyesha, si ndio maana yake huyu mchezaji, basi atatuchagiza sisi washabiki, tutahamia kwake, tutaendelea kumshangilia, lakini Shabalala tutaendelea kumheshimu. Mimi kama Jabiri binafsi nitaendelea kufanya kumheshimu Shabalala kwa 100%.
Bwana Jabir, mimi nataka tuzungumze kitu mimi na wewe hapa kinachohusiana na michezo. Mchezaji gani ambaye na nisajili gani pia vile vile imekukosha ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba sasa?
Kusema leo kweli, swali lako unaniuliza alionikosha, lakini ukawa ukijua usajili bado hujafungwa. Swali hili labda kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi bado naruka na Elia Mpanzu tu. Bado mimi ya.
Elia Mpanzu. Hao wengine ambao wamesajiliwa na Simba hawajakukosha bado.
Sasa hiyo umeniuliza mimi binafsi alionikosha ndani ya Simba mpaka sasa hivi ni Elia Mpanzu. Kwa hiyo hao wengine nao wataendelea kuchukua nafasi ya kupambana, kwa sababu ukae ukijua hawa wachezaji ambao tunazungumzia katika hii mitandao ya kijamii ndio wanaongoza kuifuatilia. Kwa hiyo mimi nazungumza kile kitu ambacho nakiona mimi kitaenda kumfavor mchezaji yoyote na kitaenda kumsikiliza mtu yoyote, ndio maana nikaongea hivyo. Kwa mimi binafsi bado nitahamia Elia Mpanzu, lakini hao wengine wakionyesha tutahamia kwa sababu sisi washabiki kazi yetu ni kushangilia, si ndio maana yake, na kuangalia jinsi gani mchezaji ananipa kitu. Kama ninapata matokeo mazuri, ninapata pointi 3, nitashindwaje kumshangilia mchezaji vizuri? Lakini kama sijapata hizo, ni ngumu kufuata upepo kushangilia moja kwa moja, japokuwa ni mchezaji katika klabu yangu, lakini mimi nitaendelea kuwasubiria watakapoonyesha kitu, mimi nitakuwa nao. Sio dhambi kuzungumza huwa kitu ambacho nakiona kwenye mpira wa miguu. Binafsi mwandishi wa habari, mimi kama Jabiri nimeona niwasubirishe wachezaji, nisiwape pressure ya kuwadai kutokana na wale waliotoka na wale walioingia, nikaona kama vile ni vile vile. Bado mimi nitawasubiri niwaone watakapocheza, lakini kuna wachezaji ambao ukiwaangalia wanakupa ile kitu kinaitwa changamoto ya kuweza kumkubali kwa jinsi alivyo. Mfano kama Soa, style aliyokuja nayo mimi nimeipenda, si ndio maana yake? Kama atascore magoli, kama atatimiza majukumu yake, basi ile style itakuwa ni jambo jema sana na itaendelea kufanya kazi ndani ya klabu ya Simba.
So amekukosha kweli kweli kwa style alokuja nayo.
Binafsi style ya kuja nayo, kwanza kufumba jicho, lakini pia kuningiza kidogo nani nywele moja, lakini pia na kuchana picha. Ni vitu ambavyo vimenivutia sana kwa Soa. Amekuja kivingine kwa maana ni mchezaji ambaye sasa ndani ya Simba tumepata mtu mbunifu, tumepata mchezaji mbunifu. Mimi binafsi kwa ndio namuona Soa ni role model wangu ndani ya Simba kwa ujio wake aliokuja nao. Ni ujio mzuri sana. Wachezaji wengi lazima waige. Sio unatoka kwa klabu ambayo iko tofauti na Simba, ukija unakuja vile vile. Inawezekana mimi nina imani hata Shabalala kuna staili tu atabadilisha jinsi gani atendea Yanga ili endelee kuwa na washabiki wake waendelee kumkubali. Kwa hiyo kwa Soa mimi binafsi staili zake zimenikosha na nitaendelea kuzikubali. Au wengine nitaendelea kuwafuatilia na nitaendelea kuwaamini kwa sababu tayari washasajiliwa na nani? Na klabu ya Simba. Unajua wataalamu wanasema hivi, kinachotua ndani ya Msimbazi hicho ni chema tu, bali kisipoonyesha tutakiwekea changamoto ya kukizungumzia, sio kama tutakikebei tutakidharau, hapana. Sasa kwa sababu tayari wachezaji wote wako ndani ya klabu ya Simba, imebakia tu hii namba 6, tunaisubiria namba 6 hiyo ni aina gani ya mchezaji ambaye atavaa namba 6 ili tuweze tukafanyaje, tukakamilisha sajili yetu ya mwisho. Viongozi wa Simba wakawa wakijua wana deni, wameshatuonyesha namba 6, jezi namba 6 lazima atafute mchezaji mahiri ili aivae, si ndio maana yake? Mimi binafsi naisubiria namba 6 ataivaa nani mpaka sasa hivi, kwa sababu tayari shamla shamla zinaonyesha kwamba kuna mchezaji kwa tunategemea avae. Inasemekana kuna watu washafanya mageuzi, washaanza kutangaza tangaza, japokuwa mimi siamini kama kweli ameongezewa mkataba. Ni mchezaji Faisal Salum. Siamini mpaka sasa hivi kama Azam kweli amemalizana naye kwa 100%.
Mtoto.
Bado nahisi kama ni propaganda.
Azam inasemekana Azam tayari ameshamaliza, na sio kusemekana tu, imethibitishwa rasmi. Amezungumza hii leo Hashimu Ibwe, amesema ya kwamba tayari ni mali yao rasmi, isipokuwa tu wao bado tu taratibu ndizo hazijakaa sawa.
Sawa. Na ndio maana mimi nikasema binafsi kama Jabiri sina uhakika na Azam. Unajua Azam ni watu ambao wakikaa kama vile wanaiogopa Yanga, kwa hiyo wanataka Yanga inavyotaka na Azam wafanye hivyo hivyo. Na ndio maana unaona ile sakata lao la kuwakimbiza kwenye uwanja, Yanga ameondoka nalo akiwa kwa roho ya upande. Kwa hiyo nina wasiwasi kuna malipizi ambayo yanafanyika hapa, kuna usaji wa usamji ambao unafanyika hapa. Ndio maana mimi nikasema siamini, kwa sababu haiwezekani Faisali aliwaambia Azam sitaki kuongeza mkataba mpaka uishe. Leo hii uniambie mchezaji kama Faisali mkubwa uende ukamuongeza mkataba mwaka mmoja, maana yake sasa inakuwa umechekesha watu. Kwa mimi binafsi, kwa zile staili ambazo wamemuongeza nazo mkataba Faisal, hata kama ni official bado siziamini, kwa sababu mpira na ujua mpaka dakika ya mwisho, mpaka usajili ukifungwa naweza nikaamini kwamba kweli Faisal kabakia wapi? Kabakia Azam. Lakini kwa sasa mi binafsi kama Jabiri siamini na sintoamini mpaka dirisha lifungwe, kwa sababu tayari hawa wasemaji na hivi vilabu vishakuwa vina propaganda, na propaganda ndani ya Tanzania basi wengi wanaifuata kuliko inavyokuwa. Nimesema mimi kama Jabiri siamini, mwingine kama anaamini aamini, hata kama peji ya Azam imetoa official, kutokana na nini na zile taratibu ambazo wamezitoa wao. Nilisikia, nilitaka waniambie Faisal bana miaka 4, Faisal miaka 5, Faisal miaka 3, Faisal miaka 2, lakini Faisal mwaka mmoja na huo aliobakisha mmoja tayari ni miwili. Sasa uone kama unacheza na saikolojia za watu ambao wanafikiri, wenye ubongo wa kufikiri mzuri kama Jabiri. Mimi binafsi sijawakubali Azamu alichokifanya na sijaamini mpaka sasa hivi.
Kwa nini sasa?
Bado
Kwani Azam sio timu mpaka iweze kumsajili Faisal? Au nataka ni Simba tu peke yake ndio yenye thamani ya kumsajili Faisal?
sasa utaratibu aliofanya kumsajili Faisal kama vile anaogopa, kwa sababu kae kujua Azamu ndio amesema, umeelewa? Wakabana pua kwamba si mchezaji yule ende Simba mpaka Yanga wapate. Hao wenyewe ndio wameongea. Lakini ukiangalia Faisal alivyoenda Azam kutoka Yanga, kumekuwa na ugomvi. Sasa ugomvi walikaa saa ngapi mpaka akakubaliana mkataba huo? Kwa hiyo bado unaona ni tunaita matango poli kwa hapa Karume tunasema ni matango poli. Kwa hiyo matango poli yaendelee. Kama kweli Faisal ni wa kwao, si ndio maana yake tutamuona dirisha likifungwa, lakini kama Faisal bado anaendelea kuondoka, basi inawezekana ile namba 6 akaja kuivaa ndani ya viunga vya Msimbazi. Mimi bado nina imani na hilo. Kama kuna shabiki wenzangu wa Simba ana imani hiyo, mimi nimesema nina imani na hilo kwa utashi wangu wa kufuatilia na ninavyowajua wachezaji na ninavyojua mpira wa Tanzania na ninavyojua sheria za FIFA zilivyo. Binafsi bado Faisal Azamu hawajalizisha na huu utambulisho waliofanya wa kumuongeza mwaka mmoja kwamba bado yupo. Nina imani bado
Sasa si mwaka mmoja wenye marekebisho ambao utaongezeka ndani ya mwaka huu mwingine ambao anaenda kuumalizia. Kwa hiyo kiufupi, Faisal anaendelea kusalia na miaka miwili ya kutumikia ndani ya Azam FC. Contract extension.
mimi siamini na sikubali. Mwandishi unaniaminisha, lakini sikubali na wala siamini. Tubakie hivyo. Bali ikikamilika tutakuja, kwa sababu nimeshazungumza.
Ile inawauma.
Kusema kweli haiumi, bali ni changamoto. Ukisema inawauma, maana yake inakuwa na madhara. Umeelewa? Lakini kwa sababu ni changamoto haina madhara. Unajua changamoto inakuwa haina madhara. Lakini ukisema inaniuma, maana yake utashindwa sasa kufocus na wachezaji ambao wapo ndani ya Simba, utamfikiria Faisal. Itakuja kukuasili kweli. Lakini mimi binafsi nimesema ni moja ya changamoto ya usajili, kwa sababu usajili kwa mujibu wa taratibu za FIFA ni vita, vita ambayo haina silaha. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba usajili unaendelea na bado kama atafanikiwa kubakia is okay, sina cha kuzuia. Lakini kama vile atafanikiwa kuondoka pia is okay, nitakuwa nimefurahi zaidi. Lakini akibakia nitakuwa sina ile furaha sana, kwa sababu tayari nishamjengea taswira kwamba huyu naweza nikawa naye. Lakini pia na uaminifu uliotolewa na ndugu yetu mzabuni wa jezi Jirudi kusema mtatieni mchezaji yote mnempenda mtamsajili. Pale mimi ndio nikajua na zile imani kwamba Faisal itafanyaje, nitampata ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kama kumetokea shamla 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 shamla, propaganda zimegeuza geuza, bado mimi nitasema bado nasubiri mpaka dakika ya mwisho.
Kwa hiyo unataka tuendelee na kusema ya kwamba tusalie ya kwamba Jayrutty ana propaganda za ambazo amewaletea wana Simba.
Azam ana propaganda alizotuletea kwa Faisal. Jerudi hana propaganda kwa sababu tayari ashakamilisha zoezi. Ukiwa ukijua Azam wao ndio walimweka sokoni, watu wakaanza mazungumzo naye, watu wakamfuatia. Kwa hiyo inawezekana hivi ninavyokuambia, si ndio maana yake hii propaganda ambayo imeletwa na viongozi wa Azam au na Azam wenyewe, inawezekana ameogopa Yanga, kwa sababu katika timu ambayo inaziogopa Yanga ni Azam FC. Azam FC anaiogopa Yanga kwa kila jambo lolote la kimichezo, toka wafukuze katika uwanja wao wa Azam Complex, basi wamekuwa Azam hawana, wakimwona Yanga kama wameona kitu gani kikubwa, kwa hiyo wanakuwa wanachachawa. Kwa hiyo inawezekana hapa Azam wameenda kufuata zile nyayo za Yanga, sababu unajua Yanga sio timu ya mpira. Umeelewa? Yanga ni timu ambayo imeanza kwa sababu ya kuomba uhuru wa nchi. Baada ya kupata uhuru Simba akakabidhiwa, sasa wewe ndio utakuwa mwanampira. Ndio maana ukisikia Simba ndio ya kwanza kuvaa jezi, Simba ndio ya kwanza kuvaa viatu, maana yake Yanga ilikuwa inavaa nini? Umeelewa? Kwa hiyo Yanga ndio timu ya uhuru wa nchi hii. Simba ndio timu ya mpira pekee. Na ndio maana mpaka leo unaona nembo ya Simba inaruhusiwa marekebisho, nembo ya Yanga hairuhusiwi marekebisho. Nembo ya Simba inaruhusiwa kuwekezwa, nembo ya Yanga hairuhusiwi uwekezaji. Kwa maana ipi? Kwa maana timu Simba ni timu ya nini? Ni timu ya mpira. Ndio maana unaona Simba alivyofanya marekebisho ya logo. Si ndio maana serikali imetulia na wanachama wametulia. Si ndio maana kafanya marekebisho kwenye logo ya Yanga uone kama hujaenda jela, kwa sababu tayari umeenda kugusa nembo ya nchi. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwenye mpira wa miguu Simba ndio timu ya mpira pekee ambayo FIFA wanajua jinsi wanavyoendesha klabu hiyo, na katika watu ambao FIFA inajua ni Simba Sports, sio Yanga Afrika. Unajua watu wengi sana tukiwaambia Yanga sio timu ya mpira, wanahisi tunaionea kwa sababu inacheza. Hapana, na ndio kwa sasa hivi kama ingekuwa mpira wetu kweli uko katika makaratasi, uko katika zile sheria 17 kweli, ingebidi Yanga jana tu ashafungiwa. Kwa sababu mpira wetu ni walizaa, huwezi kuona Yanga anafungiwa. Unatoa hela kama taasisi ya klabu ya Yanga ya mpira, unaenda kuongeza hela kwenye kampeni za kisiasa. Maana yake ni kwamba unapoteza umma kwamba sio timu ya nini, sio timu ya mpira. Na umeona juzi katika nembo ya Yanga na vitu vingapi? Vinne. Kuna nembo, kuna mtu anaruka netiboli. Umeelewa kwa nembo ya Yanga. Kuna mtu anapiga mpira na mguu. Lakini kwa nembo ya Yanga pia kuna mtu anapiga na ngumi. Ndio maana juzi umeona Engineer Hersi baada ya kukosa hela ya kampeni akamchukua Nkane na Kibwana akasaini katika chama cha ngumi ili wapigane ili apate hela za kwenda kufanyia kampeni. Lakini bahati nzuri sasa Engineer Hersi akabwagwa, akatolewa ACS, lakini Yanga amekuzilishia. Kwa zile ni staili za kutafutia hela za kampeni. Uweze ukachukua ukapeleka kwenye chama cha ngumi ukaenda kumsainisha eti Nkane na Kibwana wapigane. Sasa wanapigana nini? Mwisho wa siku tumeona vichekesho, lakini hela za watu washachukua, tumetoa viingilio vyetu. Kwa hiyo Yanga sio timu ya mpira, ndio maana ikawa na vitu vingi ambavyo inavyo. Lakini pia challenge ya mwaka huu Yanga ambayo ataipata, hakuna mtu ambaye atatarajia, sababu Yanga sasa hivi hata usajili iliyofanya imeshuka, imechukua wachezaji wa mtaani, sio wachezaji ambao ni professional kuja kuitumikia. Simba imesajili wachezaji ambao wana science ya mpira, wanajua majukumu yao. Blaza kwenda kupiga hodi katika klabu namba 2 Afrika, Mamelodi, kumtaka mchezaji ni bonge la hatua sana unapiga. Na ndio maana wale Mamelodi baada ya kupigiwa hodi wakauliza anayepiga hodi ni nani? Akamwambia mimi Fadlu, nimetoka katika klabu na namba 5 Afrika, unasemaje nataka mchezaji? Lakini angeenda Yanga angeulizwa namba ngapi, angesema namba 11, angefukuzwa kama panya. Umeona? Kwa hiyo unapoona sajili mchezaji katika vilabu vikubwa kama vile, kuna CV inapanda na ujuano na wale watu. Sasa hivi mimi na share na shabiki wa Mamelodi, na share naye kwenye peji yangu kwa ajili ya kupeana taarifa. Sasa Yanga ina share na nani? Ndani ya Afrika ametoa mchezaji gani kwa klabu kubwa? Zaidi ya kutoa mchezaji ndani ya klabu ya Simba. Sasa mimi na Yanga ni tofauti. Kwa hiyo Yanga wabakie walivyo, lakini mwaka huu kinchi, kiserikali, Yanga hachukui taji lolote la ligi kuu ndani ya nchi hii. Kinchi, kiserikali, Yanga ashamaliza. Salamu yetu sasa wana Simba, na ndio maana hata usajili wetu umekuwa ni mkubwa, na ndio maana unaona hata pre-season yetu imekuwa ni kubwa, na ndio maana hata semaji la CAF Ahmed Ally limesema tutulie, tufanye kazi ya kuishabikia timu yetu. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumetoa jezi ambayo ni ya mazoezi, lakini watu wengi wanakuambia hiyo jezi ni kali, kila mtu anaishabikia. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kuna vitu vingi sana bora ndani ya Simba ambavyo tunavitarajia vije, na ndio maana kila mwana Simba ni wa moto, yuko bora, ukimhoji anakupa. Umeona mwenyewe, umemhoji mchungaji kakupa kitu, umekuja kwangu tayari kuna kitu na mimi nimetoa. Lakini pia wenzetu wa upande wa pili wa Yanga wanashinda kuzungumzia mpira, hata ukimhoji hakupi kitu, unapotea. Kama waamini wanaenda sasa hivi mfuate mwalimu Yanga uone kama atakupa kitu cha kuongea kwenye media, hakupi, kwa sababu tayari wao wameaminishwa klabu yao ni imani ya mpira wa miguu, Simba ni science ya mpira wa miguu. Kwa hiyo yote kwa yote niseme bado tuna ile sera ya Simba nguvu moja na ubaya ubwela part 2 mwaka huu itakuwa inakamata hatamu kila idara na kila sehemu. Na ngao ya jamii kama sijamfunga Yanga goli 3 bila au 4, mimi binafsi nitaacha kuishabikia Simba na kuambia mtangazaji, mwaka huu ngao ya jamii tukikutana, labda tukimbie, lakini kama tutakutana na Yanga, Yanga mwaka huu tunafunga goli sio chini ya 3 bila au 4 bila pale kwenye ngao ya jamii, na tunaanza kuchukua taji letu, tunakuja nao ndani ya Simba. Niseme kwa sasa nawatakia kila la heri viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, Muntata Mangungu, Mungu ampe nguvu, aendelee kuifanyia kazi Simba, aendelee kujituma. Lakini pia Mungu ampe nguvu semaji la CAF Ahmed Ally ili endelee kutubunia. Mwaka jana alibuni kispika, akabuni soka la ufukweni, akabuni pia kutembea kwa treni. Mwaka huu atakuja na lipi kwa Simba Day? Tuvumilie tuone kitakachokuja tutakipokea. Simba nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante sana.